Cannot wait anymore. The situation is beyond our capabilities.
Shule ya msingi ya Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu yafungwa baada ya vyoo vyake kuporomoka kufuatia mvua.
Have no other business apart from empowering these girls.
Wito kwa wazazi watolewa kuuza mifugo wao ili watoto wao wasome huko Samburu. Na mdahalo mashinani leo tunazungumzia ugavi wa faida kutokana na rasilimali za madini nchini. Je, wananchi wanafaidi ifaavyo? Sabalheri mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu Saum makbuli kwa ndugu zangu Waislamu ambao wanafunga, na nakukaribisha sasa hivi kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Jina langu ni Lofty Matambo. Tumekuandalia mengi kabisa kwa saa 2 sasa hadi saa 7 ambapo tutakuwa tunafuatilia taarifa zinazochipuka na kujiri mijini na vijijini. Shadrack Miti atakuwa anajiunga nami kutoka Karen, ambapo taarifa tunaipokea hivi sasa inayofuatiliwa ni kuhusiana na ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi ambayo imefanya msako katika nyumba ya aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau. Kunani kule tutakuwa tunajua mengi zaidi. Mbali na hayo, tutakuwa tunaangalia mahakamani ile taarifa ama kesi inayoendelea kwa sasa kuhusiana na kuhalalisha uavyaji mimba. Vile vile nitakuwa nakupeleka Mombasa ambapo naibu rais William Ruto tayari amefika kujumuika na mabunge ya humu nchini kujadili mchakato mzima wa kutunga sheria katika mabunge yetu mbalimbali. Zaidi ya hayo, viongozi wa jamii ya Afrika Mashariki wanakutana hapa jijini Nairobi kujadili kusonga mbele kimaendeleo katika jamii pana ya Afrika Mashariki. Makinika tuweze kukujuza hayo yote. Moja kwa moja tuanze na Karen. Shadrack Miti, hebu tujuze kuhusiana na msako huu wa ghafla wa tume ya kupambana na ufisadi EACC. Ni nini kilichopatikana katika nyumba yake alikuwa waziri Michael Kamau?
Naam, Lofty, ni kwamba tuliwasili hapa muda upatao wa saa 2 ama saa 3 zilizopita, na tulipowasili tukawapata makajero kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, ambao tuliarifiwa kwamba umekuwepo katika boma hili lake aliyekuwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau tangia mwendo wa saa 11 alfajiri. Na wao wakija walikuwa na lengo la kumkamata waziri huyo wa zamani kufuatia tuhuma za ufisadi na matumizi mabovu ya mamlaka alipokuwa waziri mnamo mwaka wa 2008 alipokuwa akihudumu kuwa waziri wa uchukuzi. Lakini hata hivyo kilichofanyika ni kwamba wa familia na wakili wa waziri huyo wa zamani waliweza kupinga jaribio lolote la maafisa hao au makajero hao kutoka tume ya samahani, tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuweza kufanya lolote, kwa sababu walizozitoa ni kwamba makajero hawakuwa na stakabadhi zozote kutoka mahakamani ama vyeti vyovyote kuweza kudhibitisha lile suala lilokuwa umelikujia, na kwa hivyo ikawa vigumu kwa wao kuweza kufanya lolote. Na muda mchache uliopita, yapata dakika 30 ama saa moja iliyopita, makajero hao waliweza kuondoka baada ya kuzuiwa kabisa. Ndio waliweza kufika mle ndani, lakini hawakuweza kufanya lolote kwa sababu wakili wa waziri wa zamani pamoja na familia walitilia shaka shughuli waliokuwa wakitaka kuitekeleza kwa sababu hawakuwa na stakabadhi yoyote kutoka mahakamani ama barua ama cheti chochote kutoka kwa afisi yoyote kuweza ambayo ilikuwa ikielezea kile walichokuwa wakijaribu kukifanya, na kwa hivyo haikuwezekana wao kufanya lolote, na kwa hivyo muda mchache uliopita wakaondoka. Na kumbuka kwamba Lofty, masaibu yake waziri huyu wa zamani Michael Kamau yanaanza ni ya historia kiasi kuanzia mwaka 2008 alipokuwa wakati akihudumu kuwa waziri wa uchukuzi. Na shida zake zilianza kutokana na tuhuma kwamba yeye pamoja na baadhi ya maafisa katika wizara yake wakiwemo wahandisi walikula njama ya kuweza kubadili mkondo na vilevile utaratibu wa kuwasilisha kandarasi ya ujenzi wa barabara moja huko kaunti ya Bungoma, barabara ya Kamukuywa Ya Kapsokwony, hali ambayo ilisababisha serikali kuweza kupunjwa ama kupoteza takribani shilingi milioni 33. Na kwa hivyo tangu mwaka huo amekuwa akiandamwa na swala la ufisadi na kesi imekuwa ikifuatiliwa mahakamani. Lakini kumbuka mwaka jana mahakama ya rufaa iliweza kutoa agizo kwamba kesi zilizokuwa zikimwandama Michael Kamau zilizofungamana na masuala ya ufisadi ziweze kutupiliwa mbali kabisa. Lakini baadaye mwaka huu jaribio lake la kuweza kufutilia mbali kabisa jaribio lolote la kushtakiwa tena liliweza kutupiliwa mbali pale mahakama iliamuru kwamba ombi lake alilokuwa ameliwasilisha kwa misingi kwamba alipokuwa akiandamwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi haikuwa na makamishina wote, na kwamba haikuwa tume iliyotosheleza katika majukumu yake, ilitupiliwa mbali. Na kwa hivyo ikawa tena kwamba tume hiyo ina uwezo wa kuweza kurejelea kesi. Na kumbuka kwa mujibu wa sheria ni kwamba Lofty, iwapo mahakama itatangaza kwamba umeachiliwa huru katika tuhuma zozote, basi mahakama hiyo inaweza tena kutoa nafasi kwamba tuhuma zilizokuwa zikikuandama ziweze kurejelewa na kwa hivyo ushtakiwe upya. Na kwa hivyo kinachofanyika hapa ni kwamba wiki jana tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC waliweza kukutana pamoja na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na kuweza kukubaliana kwamba basi kesi iliyokuwa ikimwandama waziri wa zamani Michael Kamau irejelewe ili tena iweze kuziamsha tuhuma zilizokuwa zikimwandama. Na kwa hivyo hatujui hadi kufikia sasa ni yapi yatatokea, ila tunasubiri. Tulikuwa tumearifiwa kwamba mmoja wa mawakili wake ambaye Nelson Havi atawasili hapo wakati wote, iwapo itawezekana aweze kutupa ufafanuzi kamili yanayoendelea, lakini hadi kufikia sasa hatujapokea kauli yote kutoka kwa familia wala kwa mtu yote, ila tumeweza tu kujionea iliyokuwa ikiendelea. Kwako Lofty.
Miti, iwapo kumbukumbu yangu itanifanyia haki ni kwamba huyu bwana Kamau alikuwa katika ile orodha maarufu ya aibu yake Rais Uhuru Kenyatta, na safari hii mbali na madai haya tu kwa mkupuo, je, kuna visa haswa ambavyo anaweza kuwa amehusishwa navyo ambavyo amevipata kutoka kwa majasusi hawa wa EACC vya ufisadi?
Naam, ni kweli kabisa Lofty, ni kwamba waziri wa zamani Michael Kamau ndio alikuwa mmoja katika orodha ile iliyokuwa iliyowasilishwa na Rais Kenyatta kwenye bunge, na vilevile alikuwa afisa wa kwanza kabisa wa ngazi ya juu katika serikali mnamo mwaka 2015 kukamatwa na kuwasilishwa mahakamani kutokana na tuhuma za ufisadi. Ila tulipofika hapa hivi Lofty, hatujapata kauli yote kutoka kwa mtu yote, ila hata wale familia yake waziri wa zamani Kamau waliosema nasi hawakutaka kuongea nasi moja kwa moja kwenye kamera ile, walituelezea tu matamko yao. Na kwa hivyo na upande ule mwingine wa makajero kutoka tume ya EACC hawajatuongelesha wala kutueleza lolote, ila walipoona tumewasili na tukaanza kupiga picha zetu hapa, ikawa ni vigumu wao kuweza kuendelea na chochote kile walichokuwa wakitaka, na kwa hivyo ikawa kwamba waondoke kwa ghafla. Kumbuka tulipowasili wao wenyewe hao makajero hawakutaka tuingie mle ndani katika boma lake la waziri wa zamani Michael Kamau, lakini familia yake ikasema kwamba ni lazima tuweze kuruhusiwa tuingie mle ndani. Na kwa hivyo baadaye ikawa vigumu wao kufanya lolote. So kwa hivyo hatujajua ni kuwasili kwetu ndiko kulikowafanya wakaondoka ama ni vipi ilikuwa kwamba wao wakatuona na kisha wakaondoka. Lakini la msingi kwa mujibu wa taarifa tuliyopokea kutoka kwa familia ni kwamba wao walikuja tu wakasema kwamba walikuwa na haja ya kupiga peksheni mle ndani ya nyumba yake waziri wa zamani Michael Kamau, na baadaye na hatimaye uweze kumkamata. Lakini ikawa vigumu kwa familia kumruhusu kwa sababu hawakuwa na cheti wala stakabadhi yote kutoka mahakamani ama kutoka kwa afisi ama idara yote inayohusika kuwapatia amri na agizo la moja kwa moja linalofungamana na utaratibu wa sheria kuweza kutekeleza lolote. Na kwa hivyo ikawa vigumu wao kufanya lolote, na kwa hivyo wakaondoka. Na kwa hivyo hatujui sasa hivi wana labda ulirejea ili uweze kupanga mkakati na baadaye watarejea baadaye ili kuweza kuhakikisha kwamba lengo lao walilokuwa nalo wanalitekeleza. Lakini hadi kufikia sasa hatuna taarifa yote kutoka kwa tume ya EACC. Kwako Lofty.
Na asante sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo kuntu kutoka Karen kuhusiana na msako huu katika nyumba yake waziri wa zama Michael Kamau. Kutoka huko wacha ni kupeleke katika maeneo mengine kwenye taarifa nyinginezo ambapo washukiwa wawili wanaosemekana kutekeleza Msururu wa wizi wa mabavu na ubakaji wameuawa kwa kuchoma moto na wakazi katika eneo la Naivasha. Wakazi hao wa mtaa wa Kayole katika barabara ya Nairobi Nakuru waliwavamia wawili hao waliokuwa mafichoni kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kuwatia moto.
Alikuwa anaangamiza hii mji yote juu sasa hata wamama walikuwa hawaendi kazi, wazee wakienda wanajifungia. Mwalimu wameitana mikutano hapa ya kwamba watoto wa wasichana waende nyumbani mapema juu ya huyo mashete alikuwa anashika wamama na alikuwa anawakatakata na mapanga na alikuwa amefanya mambo baya sana. Na sasa tulikuwa tumesema siku ya mwizi ni 40, na sasa 40 yake saa hii imefika.
Tulikuwa ametuweka hofu katika hii Naivasha yetu, tulikuwa na shida sana. Sasa tumeona tumesaidika, maana tuliona security, tukaona sasa vile tutafanya sisi ndio tutajilinda wenyewe, na ndio tumeng'ang'ana tukashika hao mashete wawili, na ni kweli ni wanaume wakubwa na ni watu walikuwa na tabia mbaya, kwa sababu wakati wameshikwa wakiwa wameshika nguruwe kubwa, wamechinja wakajiwekea kwao nyumbani wanakula, na manguo zingine walikuwa wameimba.
Tuko na furaha sana watu wa Kayole kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Sasa hiyo hatusemi ni mkono wa mtu kwa sababu huyo ni mkono wa Mungu, kwa sababu hao watu wametusumbua sana. Hata tukienda town hatuwezi enda nyumbani.
Jana kuna mahali walikuwa wanaiba, tukashikana usiku tukapanda mpaka hapo kwenda tukampata, akatoroka, kaingia tena pale penye amezoea. Leo tukasema tunaamkia kumtafuta, na leo tumemtafuta, tumempata.
Ninasema sio vizuri kuua, lakini ukiona mwananchi amefika pahali anaua, ni sababu pahali analia asikizwe na asaidiwe, watu wamekataa kuwasikia. Na nikisema hivi, wale walinda usalama wanajijua hao ni akina nani. Wakati tunalia, tunataka kuwaona askari wetu wamejaa hapa wakifanya patrol ili kulinda hawa wananchi, kulinda hawa wanatoa ushuru katika nchi yetu. Lakini lile limetendeka leo, niseme ya kwamba huyu jamaa Machete na wenzake wamehangaisha hii Kayole sana.
Wakazi wa kaunti ya Samburu wamepewa changamoto ya kuwauza mifugo wao ili kuwapeleka watoto wao shule ili kuboresha elimu yao. Mbunge wa Samburu West Naisula Lesuuda pia amewashauri wazazi kuwapa nafasi watoto wao wa kike kusoma wanapokuwa nyumbani, kando na kuhakikisha kwamba wako na nidhamu ya kutosha. Lesuuda alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya AIC Moi mjini Maralal katika kaunti ya Samburu.
In this school. So thank you very much, Mr. Jackson. This
Ukijinyima saa hizi na uhakikishe msichana wako yuko shule, siku ile atamaliza na apate kazi, especially msichana, acha tu niwaambie, atakukumbuka na atakurudishia hiyo ng'ombe mara 20, mara 30, mara 100. Walimu wetu, ninawaomba sana sana na nanyenyekea. Hawa wazazi wamejitolea, wameleta watoto wao shule. Pia nyinyi, you have no other business apart from empowering these girls. Ninaomba mjitolee, fanya hata extra time jioni. Ule mtoto unaona yeye ako chini sana, ita yeye for private lessons. Ng'ang'ana, don't give up on our children.
Na mtazamaji, moja kwa moja katika mahakama kuu ya Milimani hapa Nairobi kufuatilia kesi inayoendelea kwa sasa kuhusiana na uhalali ama kuhalalishwa kwa uavyaji mimba.
So, because I have only 5 minutes left, I'll ask you.
No, it's 2 minutes. 2 minutes. You're struggling with your first question.
You mentioned in your evidence that the standards and guidelines that have been That were withdrawn by the Ministry of Health provided for abortion in the case of rape.
Yes, they did provide for how to deal with the cases of rape.
And you are aware that Kenya made a reservation, in other words, objected to paragraph 14 of the Maputo Protocol to the African Charter.
Yes, I am aware that there was a reservation, yes.
So that Kenya, under international law, made it clear it would not support that Article 14 of Maputo Protocol, which is the one that proposes abortion in the case of rape.
The cases of rape, among other things.
Yes.
Yes.
So then I'll ask my last set of questions in the 1.5 minutes, which is this.
Your last question, counsel. I mean, kindly, kindly treat us with some respect.
Okay, very well. In the case of death sentence in the Kenyan legal system, the person who has been convicted and sentenced to death has a right of appeal and can go all the way to the Court of Appeal. My question is therefore this. Do you agree that where a medical practitioner decides to perform an abortion, that the person who is affected by that abortion, the unborn child, should have the benefit of a second or third medical opinion from the highest medical expert available?
If the medical practitioner, first medical practitioner, feels that he requires consultation from another one, they are free to do so.
My Lord, that was my last question.
Na mtazamaji, tutakuwa tunarudi katika mahakama ya Milimani baadaye kufuatilia iwapo uamuzi utatoka leo na utakuwa wa aina gani haswa, wakiwa ni matabibu na watu mbalimbali ambao wamewasilisha kesi hii kutaka mwongozo haswa utolewe kuhusiana na namna gani uavyaji mimba unaweza kuwa halali iwapo labda mama yuko katika hatari, unaweza kufanyika kwa misingi gani kisheria. Tuachane na hayo kidogo, tuangazie taarifa nyinginezo. Ni kwamba idara ya afya imefunga shule ya msingi ya Kapseret kwenye kaunti ya Uasin Gishu kwa muda usiojulikana baada ya vyoo vyake kuzama kutokana na mvua nyingi inayonyesha katika eneo hilo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Shongoi, ni kwamba hali hiyo iliwalazimu wanafunzi kwenda haja ndogo kwenye msitu unaopakana na shule hiyo baada ya majengo ya vyoo hivyo kuweza kuteremka ardhini. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo John Kemboi ametoa wito kwa serikali ya kaunti na viongozi wengine kuweza kusimama nao. Haya yanajiri majuma mawili tu baada ya shule ya Abuch eneo la Moiben kwenye kaunti hiyo kufungwa baada ya mafuriko ya mvua kujaza vyoo vyake na kuweza kusababisha kinyesi kutapakaa.
With relevant authorities, and it has gone up to an extent whereby we cannot wait anymore. The situation is beyond our capabilities, and the school, we cannot risk the lives of children. That's why now we have decided today that children should go home until the time now the school will be in a position to have a good pit latrine. And from now on, I raise an alarm to various institutions. Please support us as a Kapseret Primary School. Since the school is in a pathetic condition,
The toilets was constructed in early 80s. So this one, the reason that because of water content that has made the loss of the soil, you find that the toilet is going down a day by day.
So we have seen that instead of risking these young children, we have said that at least we need the well-wishers. We have to ask the county government and the national government to come in and do it as fast as possible in order for us to complete the syllabus. We cannot complete the syllabus if we are always having in mind that the children might fall, the children might be in a deep latrine.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kyuso katika kaunti ya Kitui wamepata msaada wa shilingi milioni 2.3 ili kukarabati bweni la shule hiyo kufuatia moto mkubwa. Serikali ya kaunti hiyo imetoa msaada ambao pia unajumuisha ununuzi wa magodoro. Mtazamaji akizungumza katika shule moja ama katika shule hiyo wakati wa kutoa hela hizo, naibu wa gavana wa kaunti ya Kitui Catherine Nzau aliwataka wanafunzi hao kusahau kisa hicho na kuendelea mbele na masomo yao.
Excellency the Governor, County Government of Kitui, tumeona siku ya leo tuje tumletee hii msaada. Government of Kitui, tumeona siku ya leo tuje tumletee hii msaada. Yes. Students, kuja hapa. Kuja hapa. Yes. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Great.
Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupatikana kwa mashine mpya za kupima mwili maarufu CT scan. Mashine hizo zimenunuliwa kwa ufadhili wa serikali ya kaunti ya Taita Taveta pamoja na serikali ya kitaifa. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, waziri wa afya wa kaunti hiyo Daktari Frank Mwangemi amesema kuwa kuletwa kwa mashine hizo kutapunguza asilimia kubwa ya magonjwa ama wagonjwa wanaofika mjini Mombasa kufanyiwa uchunguzi huo, hivyo basi kuwapunguzia gharama.
Oh, last year. Oh, ya nini? Hajapata. No, I'm within simu. Niko sawa sasa.
Ni furaha ya kwamba tunaenda kupata CT scan services, na brief ambayo nimepata ni ya kufurahisha ya kwamba within 2 months we should be up and running. Na CT scan hiyo pia ninafurahi from the brief ya kwamba we'll be able to serve 200 patients within a day. Na nafikiri pia kuna yale tumezungumza, as we sort this one out, pia tuhakikishe pia Taveta imefuatilia kwa masuala hayo ya CT scan. Na unaweza jenga nyumba mzuri, unaweza weka mashini mzuri, lakini kama human resource part of it haiko sawa, then there is nothing we are doing. And I think the best thing we can do as we sort this, you have all the support to sit with your colleagues in the department and see how best the issue on human resource can be handled.
CT scan ndio jambo kubwa sana ambao tunafanya referral zikienda Mombasa ama kwingineko. Kwa hivyo nafikiri just the CT scan project peke yake, it will more than halve the referrals, zitapunguka zaidi ya by more than half what we refer. So kwa niaba ya sisi wafanyikazi wa Moi Hospital, tumekuwa tukiunda timu. Most of us are new here and we also have others who are there. We've been trying to build a new team ambayo kwamba tutadeliver like a county referral hospital.
Hii hospitali yetu na huduma zetu za afya zitaboreka kufikia mwisho wa mwaka huu. Hata nyinyi hapa mtakuwa mnaambiwa tutaka kwenda wapi Voi, tutaka kwenda kwa hospitali za wapi za Taita Taveta.
Zaidi ya watu 60 wametoroka kutoka eneo la Kapedo kutokana na kile kinachotajwa kuwa mzozo baina ya jamii mbili jirani. Familia kadhaa zimeachwa bila makazi na tulipatana na baadhi ya waathiriwa katika kitongoji cha Chesitet na kutupatia simulizi zao. Huyu hapa mwanahabari wetu Elfas Lagat akiarifu kwa kina.
Ndiyo taswira tuliyopata katika kijiji cha Chesitet ambacho kinapakana na Kapedo. Watoto hao ni miongoni mwa watu zaidi ya 60 waliotoroka eneo la utata la Kapedo, wasiwasi ukiwa dhahiri kwa nyuso zao. Mzozo kati ya jamii mbili zinazopakana maeneo haya umesababisha uhasama na majonzi.
Wakati ya usiku Ni kutafuta binadamu mkumua. Ndiposa sasa niliwacha kwangu na kwama sasa mpaka estate hapa mali mimi naishi sasa na watoto. Nikiwa na shida ya chakula, shida ya mavazi, shida ya vyombo ya mahema, mvua, mimi naishi nje.
Mzee Kokomwau Nairo Kamar wa umri wa miaka 76 anaonekana kulemewa kwa hali zote. Yeye na familia yake wametafuta hifadhi hapa katika mazingira magumu yapata mwezi mmoja sasa. Hofu yake kuu ni kudorora kwa usalama Kapedo na maeneo jirani.
Wameweza kuja kushambulia Silale, wameshambulia Meyan, wameshambulia Patipat, wameshambulia Kapau. Kwa hiyo area hatuna amani kabisa.
Mbunge wa Tiaty William Kamket kwa njia ya simu alisimulia kuwa licha ya utata ya Kapedo, serikali haijazingatia suala la mgogoro wa Kapedo kwa makini. Aidha, hali inazidi kuharibika, watu hao wakikumbwa na matatizo kadhaa kama vile ukosefu wa maji na chakula miongoni mwa mambo mengine ya kimsingi. Elphas Lagat, KTN News.
Na kutoka Kapedo mtazamaji, na kupeleka hadi Bungoma kunradhi, katika hospitali ya rufaa ambapo mama taifa Margaret Kenyatta amefika kule kuleta tabasamu kwa wakazi wa kule kwa hali ya kuzindua vifaa na misaada ya aina mbalimbali. Lakini mimi na babadua tu na kubabata, wacha tumpate Willy Lusige ambaye yuko kule atupashe haswa yanayojiri kwa sasa. Willy, za asubuhi, hebu tueleze kwa marefu na mapana.
Na salama sana Lofty, kama ulivyotaja hujakosea. Mama wa taifa ukipenda Bi Margaret Kenyatta ameweza kuzuru kaunti ya Bungoma leo hii na kuleta mazuri mengi zaidi, ikiwa ni shughuli ya kuweza kuleta vifaa vya kihospitali ambavyo vitakuwa ni msaada mkubwa kwa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma. Kumbuka hii ni mojawapo ya njia ambayo imeweza kuonekana labda ina uwezo wa kufufua zile huduma katika hospitali za afya ambazo zinapatikana katika kaunti mbalimbali, na ni mradi ambao ameweza kufanya kwa muda mrefu. Amezuru katika kaunti ya Embu na kaunti nyingine kabla ya kuja hapa siku ya leo, ambapo inatarajiwa atakuwa anazindua ule msaada wake wa vifaa, hasa vile vinavyotumika katika maabara, vile ambavyo vinatumika katika wodi mbalimbali katika hospitali, pamoja na vifaa vya kutumika katika vile vyumba vya kufanyia upasuaji, pamoja na kile chumba ambacho kinahitaji vifaa vya juu zaidi ambavyo ni chumba cha kuwahudumia wale wagonjwa ambao huwa katika hali ambayo labda ni nzito zaidi. Kwa hivyo leo hii ameweza kufika kuweza kuwasilisha huo msaada, na sasa hivi ni hotuba tu zinataka kuanza, manake tangu asubuhi kumekuwa na burudani na maonyesho mbalimbali. Kwa hivyo tunatarajia ni njia mojawapo ambayo itakuwa na msaada mkubwa kwa hospitali ya kaunti ya Bungoma ambayo tumejua kwa muda mrefu imekuwa na vuta nikuvute, na wakati mwingine pia imeweza kuwa na changamoto ya kutokuwa na vifaa vya kutosha. Na kabla sijamaliza, pia ningependa kusema kwamba shughuli hii pia imeweza kuwezeshwa na mashirika mengine ambayo si ya kiserikali, ikiwemo shirika moja ambalo linajulikana kama Cure ambalo pia limeweza kujitolea na kuongeza msaada wake kwa ule ambao mama wa taifa atakuwa anawasilisha hapa. Kwa hivyo ingawa kigezo kikubwa ni kuweza kusaidia na kuboresha huduma za kina mama katika hospitali hiyo kwa kuweza kuongeza vile vifaa, lakini pia wanatarajia kwamba baadhi ya vifaa vile vitakuwa vinawasaidia wale wagonjwa wengine kama nilivyotaja katika wodi mbalimbali na pia katika kile chumba cha kuwapokea wagonjwa mahututi. Lofty.
Willy, kabla hujaenda ama kabla pia mimi sija kuachilia, nafikiri itakuwa vyema kabisa pengine tathmini yako ambayo umeipata, faida hii inakuja kwa kima cha shilingi ngapi za Kenya?
Na Lofty, kufikia sasa hivi bado hatujaweza kupewa labda kiasi cha fedha ambapo kimeweza kuhusika kununua vifaa hivi, manake ni shughuli ambayo imeweza kuwekwa siri kidogo, lakini tunatarajia kwa sababu sasa hivi zile hotuba zimeweza kuanza, labda wakati ambapo mama wa taifa atakuwa anazungumza au kabla shughuli iweze kukamilika, tutaweza kupata picha kamili na labda kile kiasi cha fedha ambacho kimeweza kutumika. Lofty.
Willy, asante sana, wacha nikuachilie uweze kufuatilia zaidi, labda pia wewe huenda ukafaidika na kifaa kimoja cha kujitibia kule nyumbani. Willy Lusige kutoka Bungoma huyo akitufahamisha mengi kuhusiana na mama taifa kupeleka msaada wa matibabu. Na mtazamaji, nitachukua pumziko fupi kidogo, lakini nikutambulisha wageni wangu tayari washaingia studioni katika mdahalo wetu mashinani. Niko na Muturi Kamau wa kutoka Kenya Oil and Gas Working Group ambaye ni mshirikishi wa kitaifa, alafu vile vile mwingine ni Mwikamba ambaye ni mshirikishi wa Natural Resource Alliance of Kenya wako hapa kunisaidia kuchanganua zaidi mkataba ama makubaliano kati ya serikali ya taifa na vilevile ya kaunti ya Turkana kuhusiana na mgao huu wa fedha zinazotokana na rasilimali ya mafuta. Je, unafahamu mkataba huu? Iwapo mafuta yatapatikana katika kaunti yako, ungependa mkataba uwe namna gani? Tutaweka hayo wazi katika mdahalo wetu. Wacha mwanzo nivuke kule katika upande ule nichukulie pumziko nikiwa kule, alafu tupumzike kidogo kabla kuja katika mdahalo. Karibuni sana wageni wangu. Naam, mtazamaji, pumziko fupi tu kidogo, usiondoke, twarudi katika muda usio mrefu.